Karibishe mpenzi mtazamaji kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kitaifa, ambapo yanafanyika hapa mkoani Simiyu katika wilaya ya Bariadi. Na kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji, tunaenda kumsikiliza Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, anaenda basi kuzungumza na umma huu ambao umejazana hapa katika viwanja vya halmashauri hapa Bariadi kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu wanawake nchini Tanzania. Lakini sambamba na yeye basi utaweza kwenda kumsikiliza Mheshimiwa Waziri wa Afya, Jinsia, Wanawake, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye na yeye yuko hapa anaenda kuzungumza na wanawake ambao wamekusanyika katika viwanja hivi hapa vya halmashauri hapa mjini Bariadi.
Simiyu oye! Sherehe ya wanawake duniani oye! Naomba kwa kweli nimpongeze mkuu wa mkoa na wananchi wake, viongozi wenzake kwa maandalizi mazuri sana ya sherehe hii ya wanawake duniani hapa Simiyu. Sherehe zimefana na wanawake mmejitokeza kwa wingi na wanaume pia mpo kutusaidia kusherekea kama kawaida yenu. Tunaomba tuwashukuru sana Simiyu oye! La pili, naomba nimshukuru na nipongeze sana makamu wetu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuja kusherehekea nasi wanawake wa Tanzania, ambapo leo tunasherehekea kitaifa hapa sikukuu hii au siku hii ya wanawake duniani. Kwa kweli tunaomba wanawake tutambue kwamba tuna majukumu, tuna haki zetu, lakini tuna majukumu. Baada ya kusema hilo, naomba nishukuru kwa kupata nafasi hii, lakini niwapongeze wanawake wote wa Simiyu, wanawake wa mikoa yote Tanzania kwa sherehe hizi. Na kwa kweli wanawake wiki hii yote wameonyesha kazi kwamba wao fursa zote za wanaume ni fursa zao. Naomba niwashukuru na niwatakie siku njema. Wanawake oye!
Mheshimiwa Makamu wa Rais, la kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya, dada yangu Ummy Mwalimu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwaka 2016 mkoa wa Simiyu uliandika barua Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, tukiomba kuwa wenyeji wa Siku ya Wanawake Duniani Kitaifa mwaka 2020. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu wakati tunaandika barua hiyo hatukuwa na uhakika kama sisi viongozi wa mkoa huu tutakuwepo mwaka 2020. Alikubali maombi yetu na tulikaa miaka 4, na leo kwa heshima kubwa mkoa wetu umepata nafasi ya kuhosti tukio kubwa zaidi duniani kitaifa kwenye mkoa wa Simiyu. Tunamshukuru sana Waziri Ummy, kama tulivyosema kwenye ziara toka ulipoanza, kazi ya Ummy kwenye mkoa wetu haihitaji tochi. Tunamshukuru sana kwa sababu amemwakilisha vizuri sana Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa majukumu yake ya Wizara ya Afya ndani ya mkoa wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa nini tuliomba nafasi hii ya kuwa wenyeji? Kwenye mpango wa mkoa wa Simiyu kwa miaka 5, pamoja na kufanya kazi zingine zote, ni pamoja na mkoa wetu kuandaa matukio yatakayoleta Watanzania wengi kwenye mkoa huu, ili wananchi wetu kwanza wafanye biashara. Na kwa wiki nzima mkoa huu tumefanya biashara kubwa sana. Hakuna biashara ambayo wananchi wa mkoa huu hawajafanya. Shughuli hii imefanyika kwa kufanikishwa na viongozi wote wa mkoa wa Simiyu, kuanzia ngazi ya chini kabisa, ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya. Kwa heshima na kwa dhati kabisa namshukuru sana Dada Ummy Mwalimu, waziri wetu wa afya, kwa kukubali kushirikiana sisi kwenye maandalizi haya. Tunaomba siku nyingine wizara mkiwa na tukio la kitaifa muamini mkoa wa Simiyu kuweza kuwa wenyeji. Asanteni sana. Naomba nitumie nafasi hii sasa kwa heshima kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Afya, dada yangu Ummy Mwalimu.
Mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana katika siku ya leo ambayo dunia inaadhimisha siku ya wanawake duniani. Aidha ni kukushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais Kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kushiriki nasi katika siku hii. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Simiyu kwa mapokezi mazuri, maandalizi mazuri ya maadhimisho haya. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, ndugu wananchi, wageni waalikwa, kuna watu nilipowaambia kwamba tunakuja Simiyu kuadhimisha siku ya wanawake duniani, waliniuliza kwa nini Simiyu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwaka 2016 Mheshimiwa Anthony Mtaka aliniandikia barua kuomba kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani mwaka 2017. Nikamweleza kwamba kitaifa tunaadhimisha kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo labda nitoe siri pia, tulikuwa tunafikiri tubadilishe tuende mikoa mingine, lakini nikaomba wakubwa wangu kwamba Mtaka alijiandaa zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana, umekuja Simiyu licha ya kwamba tungeweza kufanya katika mkoa mwingine. Na mimi ni waahidi wana Simiyu na Simiyu kwa ujumla, sisi kama Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa ushirikiano mzuri mnaotupa, hatutasita kuja Simiyu tukiwa na tukio lolote la kitaifa. Na hapa nina maombi ya chama cha wataalamu wa maabara Tanzania, wanataka kuja Simiyu. Sasa mimi nawakatalia vipi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mtaka, tutakuja tena Simiyu kufanya mkutano na wiki ya wataalamu wa maabara nchini. Lakini ni matumaini yangu kwamba wana Simiyu pia na mikoa ya jirani imetumia vizuri maadhimisho haya kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na kujifunza masuala mbalimbali ya maendeleo ya wanawake na usawa wa jinsia. Lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa fursa kwa wanawake viongozi katika ngazi ya waziri, naibu mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wakuu wa taasisi mbalimbali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hatujisifu, lakini wanawake wengi viongozi waliopewa nafasi wamewatendea haki wanawake wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima sasa nikukaribishe ili uweze kuongea na taifa la Watanzania kupitia hadhara hii ya wananchi wa Simiyu. Karibu sana mama, tunakukaribisha.
Asante, naomba wote tusimame kwa ajili ya heshima ya makamu wa rais.
Simiyu oye! Wanawake oye! Wanaume oye! Nimesimama hapa katika jukwaa hili kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alipenda sana awe nasi hapa, lakini ameshindwa kutokana na mzigo wa majukumu tuliomtwisha. Sasa kabla sikuendelea, Mheshimiwa Rais ametuma salamu nizifikishe kwenu. Mheshimiwa Rais anasema na ninanukuu, "Nawapongeza wanawake wote duniani na hasa wanawake wa Tanzania katika maadhimisho ya siku hii maalum. Naelewa kuwa pamoja na jitihada zilizofanywa na awamu zote za uongozi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado safari ya maendeleo ya wanawake walio wengi nchini ni ndefu. Ni ukweli usiopingika kwamba mchango wa wanawake ni muhimu sana katika kuleta maendeleo endelevu ya nchi yetu. Mimi binafsi natambua, nathamini na kuheshimu nguvu za wanawake. Ujumbe wangu kwenu ni kwamba serikali ninayoiongoza inabeba jukumu la kuendelea kukuza, kulinda haki za binadamu na hasa haki za wanawake kwa nguvu zote. Aidha, serikali itaendeleza yale yaliyoanzwa kutekelezwa katika kuelekea kwenye usawa wa jinsia na uwezeshwaji wa wanawake." Hizo ndizo salamu za Mheshimiwa Rais. Anawasalimia sana wanawake wa Tanzania, anawasalimia sana Wanasimiyu. Ndugu zangu wa Tanzania, nikitumia fursa niliyopewa na Rais kumwakilisha hapa, napenda sasa kumshukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, pamoja na wasaidizi wa kamati za maandalizi za wizara na mkoani Simiyu kwa maandalizi mazuri ya shughuli yetu hii. Aidha, ni kushukuru Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Simiyu na wananchi wa Simiyu Hasa wa Bariadi kwa ujumla kwa maandalizi na mapokezi mazuri na kuhudhuria kwa wingi katika shughuli hii. Ndugu zangu, serikali ina dhamira ya dhati ya kuhakikisha tatizo la ukatili dhidi ya wanawake na watoto linatokomezwa hapa nchini. Hii pia ni kutokana na maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 na 2020 ambayo chini ya ibara 168C na ibara 170A inaelekeza kuhusu masuala ya wanawake na watoto. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimuombe Mwenyezi Mungu tu sasa aibariki nchi yetu Tanzania. Mungu aibariki Afrika. Mungu atubariki wanawake na wanaume wa Tanzania, awabariki watoto wetu, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.